And of course almost got killed. Senator Methu was almost killed along with Honorable Munyaka, and we issued a statement about that. There have been a lot of activity. But if you are talk about joined opposition rallies, obviously we will have to reorganize and get again moving together.
Eugene Wamalwa alimshambulia kiongozi wa ODM Raila Odinga kwa kuunga mkono mpango wa serikali wa ujumuishaji, akisema Raila ameachana na ajenda ya uwajibikaji. Wamalwa aliwataka viongozi wote kukataa mpango wa fidia unaoendeshwa bila uwazi na kuungana na upinzani kudai heshima kwa katiba.
Raila Amolo Odinga making it clear he left us in Azimio and he joined the broad-based government. So far he has been dilly-dallying, giving false hope to those of us who are in Azimio that maybe one day he'll come back to the opposition, to the side of the people. Today, from his own mouth, yesterday in Homa Bay, we know that Raila Odinga will stand with William Ruto in 2027 and beyond.
Kwa upande wake, mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji aliunga mkono mpango wa Rais Ruto, lakini akaonya kuwa maridhiano ya kweli yanahitaji zaidi ya malipo ya kifedha. Alisihi serikali iachane na siasa za kudhalilisha wapinzani na kuhakikisha fidia inatekelezwa kwa haki na uwazi.
Nimeona leo a statement ikisema kuna mpango ya kutengeneza compensation ya wale watu waliumia katika maandamano. But in one side huwezi ambia watu you want to compensate them, lakini on the other side unawaita terrorist kwa sababu ya kusimama na haki na kusimama na wananchi.
Mvutano huu wa kisiasa unaendelea huku pande zote zikisisitiza kuwa mchakato wa fidia kwa waathiriwa wa maandamano lazima ufuate viwango vya juu vya uwazi, usawa na masharti ya katiba. Edna Nerea, Runinga ya KU.